Haleluya, mtu wa Mungu. Nasikitika kukuletea klipu hii kwa kuwa najua aidha itakukiriisha, itakuhuzunisha, itakuumiza. Lakini pengine ukisikiliza kwa umakini na kwa utaratibu, kama si sasa, wakati fulani baadaye utajua ilikuwa na haja ya kuyasema haya wakati huu. Nasikitika kuletea klipu ambayo inasema inawezekana mke wangu pia akafa kwa kihoro kama ilivyotokea kwa mwanangu Wokovu, ambaye sasa ni wiki moja na siku chache zimepita tangu nisiwe naye. Nasema mwanangu amekufa kwa kihoro na mke wangu aweza kufa kwa kihoro kwa sababu kadha wa kadha ambazo zingine ningetamani uzifahamu pia kwenye klipu hii. Mimi yule alikuwa zaidi ya mtoto, yule alikuwa rafiki, yule alikuwa mshirika wa karibu wa kila ninaloweza nikawa nalifanya. Nilipanga kummilikisha, kumrithisha, kumuingizia kila nililokuwa nikifanya, na nilijaribu. Amepumzika akiwa hajafikisha miaka 12. Zilibaki siku 20 kufikisha miaka 12. Lakini ukifuatilia aliyokuwa akiyafanya, hata waliokuwepo kanisani waliomuona wakati wote katika hatua zote za kukua, walikuwa nakataa kwamba alikuwa na umri huo. Hii ni kwa sababu tangu akiwa mdogo nilikuwa nimekusudia kummilikisha, kumrithisha, kumuingizia kila nililokuwa nikilifanya. Ni kwa sababu hiyo alikuwa mshirika pia wa mambo yote na hatari zote zilizokuwa zikinikabili. Na kwa sababu hiyo upo wakati aliona giza mbele yake na kuona atawezaje kustahimili kuyaona mateso na maumivu yanayoweza kumpata baba yake. Mwishoni kabisa hapa lilikuwa ni jambo ambalo mtu yoyote unaweza ukalifikiria mara tatu mara nne, kwamba kwa vyote vile inategemea tuna uwezo wa kufikiri na kutenda. Lakini yaliyonikuta kwa mfululizo hata kabla ya mwanangu kuondoka yalihitaji kifua kikubwa kuona kwamba kuna haja ya kuendelea kuishi. Nianzie tu mambo ya mwisho, ni kwamba tarehe 26 tulipokuwa tunaenda Chato tukiwa pale na Mpalahala, tulipata ajali kubwa kubwa, gari iliharibika vibaya, akiwemo mtoto wangu. Wote waliona, wengi waliona ajali ile, lakini tulipopona tu siku mbili tatu baadaye tukaandikiwa barua ya kwamba mmekosa sifa za kusajiliwa na kwa sababu hiyo hamtakiwi kuabudu. Kipengele hicho ama sifa hizo ambazo zinasemwa tumekosa hizo sifa, nimezieleza katika clip inayosema baada ya siku moja Mbarikiwa kuzika mwanaye aongea, ama jana ameandika aunguruma. Kuanzia dakika ya 20 pale nimeanza kuchambua sifa moja baada ya nyingine ambazo nilizikuta ndizo zimeorodheshwa, si kwenye barua niliyoambiwa unaacha kuabudu. Barua niliyoambiwa naacha kuabudu haikukomenti kosa lolote, ilisema tu umekosa sifa za kuendelea kuabudu ama kusajiliwa. Baadaye nilipokwenda nilienda kuzikuta sifa ambazo Zinasema ndizo zinazopelekea niache kuabudu. Nizikuta na baadaye nikazifafanua kwamba sifa hizo ninazo tangu mwaka 2010 mwishoni nilipokuwa naanza kanisa. Niko hivyo na nikiwa na sifa hizo sijashuhudiwa ubaya wa aina yoyote, kumwibia yoyote, kumtapeli yoyote, lakini kwa upungufu wa sifa hizo nimekuwa ni mtu ambaye nimesaidia vibaka wengi, wavuta bangi wengi, wala rushwa wengi, makahaba wengi. Na mimi kwa uelewa wangu nikajua Biblia hii na kitabu hiki kilitaka watu tuishi hivyo. Kwa mujibu wa kitabu hiki, hiyo ndiyo haki kwa Mungu. Vile nilivyoishi miaka 12 iliyopita, nijua hivyo ndo haki kwa Mungu. Utaangalia vizuri zile sifa katika klipu hiyo kuanzia dakika pengine ya 18, 19, 20. Sasa nikiwa kwenye maumivu ya ajali na mshtuko wa ajali na mshangao wa ajali, nikaletewa barua kwamba hutakiwi kuhubiri, hutakiwi kuabudu, vinginevyo tafuta makanisa yale yale uliokimbia ambayo unasema yamejaa dhuluma, yamejaa uonezi, yamejaa ukandamizi, nenda kule yakakukandamize. Kwa sababu mimi kwa sehemu kubwa makanisa yaliyopo sasa, kwa sehemu kubwa ukiambia nichambue moja baada ya lingine, ninakuonyesha uonezi na kuonyesha ukandamizi na kuonyesha unyanyasaji ambao kibinadamu na kibibilia hautakiwi. Mimi nimeonyesha mfano kwa msimamo, kwa namna nilivyojua Biblia hili taka tuishi, nimeishi hivyo. Moja ya kipengele ni ikiwa utatofautiana na mchungaji aliyekuwa pamoja na wewe, unatakiwa uandike kwamba mali zile ni za taasisi. Haijalishi amejenga kwenye mji wa familia, amejenga kwenye mji wake, haijalishi vile vitu vilivyoko pale vyote kanunua kwa gharama zake, alimadamu kagusa tu kuingia kwenye hilo kampuni lako, ako kamradi kako, ukimkorofisha korofisha mkatofautiana vile vitu, andika kwamba nitanyang'anya. Na wengine wanasema kwamba watu wanakuwa wametoa pale kama michango. Mimi siruhusu mtu atoe kama mchango, naruhusu mtu atoe kama shukrani baada ya kusaidiwa, kuona msaada, kusaidiwa na mtu huyo kwa maombi, kwa maneno, kwa ushauri. Atoe kama ada, atoe kama sadaka, atoe kama shukrani. Mimi kwa mujibu wa Biblia hii ningetamani watu waende kuabudu kwa mtu huyo kama wanavyoenda kwa mganga. Wakishasaidiwa hutoa shukrani fulani kwa mganga. Sidhani kama vile vitu mganga wanapokosana wanagawana. Sidhani. Okay, hata kama kwa mganga wakienda kushukuru wanagawana. Kwa neno la Mungu hili, vile vitu yule mtu ana uhalali aidha wa kujengea na kufanyia maendeleo pale kanisani, ama na uhalali wa kujengea nyumbani kwake. Na ndio maana sehemu kubwa ya wahubiri wamenunua magari, wamechukua zile fedha makanisani, watu wametoa sadaka, anapokufa vinakuwa vya familia yake, ama wanapotofautiana dini fulani vinakuwa vya kwake, lakini alinunua kwa jina lake na alinunua kwa sadaka za watu. Kwa hiyo mimi nimeruhusu mtu, kama kuna watu watatoa mchango wowote, sadaka zozote, watoe kama shukrani, na huyo mhubiri hivyo vitu avitumie kwa yeye kuona afanyie nini, na avitumie na avinunue kwa jina lake, avinunue kwa jina lake, kwa sababu Pana watu ambao huingia na makusudi mabaya, ambao hawajui hiki kitu kimetoka wapi, kimegharamikiwaje, amesumbukaje huyu mtu. Hufika tu kwanza kuleta vurugu za hapa na pale, ili vile vitu yule mtu amnyanyase kupitia vile vitu. Mimi kwa uzoefu nilionao, baada ya kuona unyanyasaji na uharibifu mkubwa wa maono na nguvu ya mtu kumhubiri Mungu inaingilia hapo, mimi nilisema vitu vyote ambavyo mtu anakuwa amevinunua viko pale alipo, tunapotofautiana vile vitu ni vya kwake. Kwa nimeweka wazi, na nyie mtakaotoa chochote hapo mujue, yani kama sivyo usitoe. Nimesisitiza sana, kama unajua hivi vitu wewe ulikuwa unatoa kama vya chama vya kuja kugawana baadaye, nimesisitiza sana kwenye miongozo na katiba, usitoe mahali ambapo hushukuru Mungu. Nimesisitiza hicho kitu, sema hapana, lazima viwe vyenu wote. Moja ya sharti, lazima viwe vya mkubwa, viwe vya taasisi. Hapana. Sasa mimi kwa mujibu wa Biblia nimeona hiyo si haki, huo ni uzurumaji, huo ni uporaji kwa mujibu wa Biblia. Sasa nimelazimishwa katika moja ya kitu ambacho siwezi, mimi siwezi kutenda uovu wa kushauriwa, wa kubembelezwa, wa kulazimishwa. Ni afadhali nipate madhara mimi, ni afadhali niumizwe mimi, ila mimi siwezi kumuumiza mtu hata kwa kunilazimisha. Siwezi kumuumiza mtu kwa kunibembeleza au kwa kunishauri, siwezi. Yani moja ya kitu ambacho siwezi, ni afadhali niumie mimi, na nimeshaumia, na inawezekana nitaumia kuliko nilivyoumia. Sasa clip yangu na title yangu ipo. Inawezekana mke wangu akafa kihoro kama mwanangu alivyokufa kihoro. Nipo hapa baada ya ajali nikaandikiwa barua, hutakiwi kuabudu, yote ambayo inaonekana sina sifa hizo. Nimeshaeleza, nimesema katika ile klipu inayosema baada ya siku moja Mbarikiwa kuzika mtoto au nguruma ama aongea. Kuanzia dakika ya 15, 16, 17, 20 hapo utaangalia mwenyewe, kwa sababu kwa mwanzo nimeanza ushauri fulani. Kwa hiyo ninge kusi ufahamu kwa namna gani mwanangu alikufa kihoro. Alikuwa partner, alikuwa mshirika wa kila aliyokuwa anafanya. Watu ambao hata waliopo kanisani walikuwa hawezi kuamini ana umri huo aliokuwa nao, kwa sababu kila nilichokuwa naweza kufanya alikuwa anaweza kufanya na vingine hata zaidi ya nilivyokuwa nikifanya. Na ni kwa sababu hiyo akawa mshirika wa karibu wa kujua hatari zinazonikabili. Na tukiwa Chato akajikuta naye amejua kwamba baba amezuiliwa, ameandikiwa, amepewa barua ya kuzuiwa kuabudu. Kwa kuwa barua ile ilikuja kwa njia ambayo haikuwa rasmi sana, basi mimi nilijua nitakapokuwa natoka Nyakanazi nitapitia mahali kuuliza, nitapitia Dodoma kuuliza. Nikiwa niko Nyakanazi ndipo nilisikia kwamba huu kanisani yameshatolewa maagizo ya kufungwa mara moja kwa shughuli za kuomba Mungu, kuabudu Mungu, na kwamba utachagua wewe uliyekuwa kahaba, rudi kawe kahaba, uliyekuwa mwizi, rudi kawe mwizi. Utachagua wewe usiyetaka, unayetaka kwenda kwenye makanisa yanayoumiza, nenda kaumizwe kule, ila hapa hamtakiwi, hamna kosa, hamjaiba, hamjazini, hamjaharibu cha mtu, lakini mchungaji wenu amekosa sifa za kuwa mhubiri, amekosa sifa za kusajiliwa ama kuendelea kuabudu. Tukiwa Nyakanazi nilijua sasa shida sio watoto hawa ambao walikuwa makahaba, shida ni mimi. Na hizo shida nimezieleza kwenye maeneo tofauti, na pengine hapa mbele nitaelezea kidogo. Kajua shida ni mimi.
Ikabidi nije nitoe taarifa kwamba acha niahirishe mkutano nije Mbeya. Pale ndipo mtoto wangu alimwita mtoto mwenzake, akachukua daftari ambalo alikuwa anaandikia masomo na mafundisho ya kanisani, akachukua na kiatu chake, akasema, chukua kiatu hiki na chukua daftari hili, utanikumbuka kwa hivi, mimi nakwenda kufa na baba. Tukafanya safari, tukaenda kwenye ofisi kadha wa kadha shughulikia jambo hilo, na tulipofika hapa tukakuta ukubwa wa ile hatari na maagizo, ukubwa wa ile hatari na maagizo ya kwamba ni kweli tumejua hamna kosa, ila tumeagizwa msiendelee kuabudu. Tumejua katika hayo Tanzania haijafika huku, haiwezi kuzuia kwa hayo, lakini tumeagizwa. Mtoto wangu pale alisema Jumapili ya mwisho, Jumapili mbili kabla ya kufariki kwake, alichukua vitabu vyake, chukua madaftari yake, kamwambia mama yake, natamani ningetangulia kufa kabla ya baba, nisiye nikaona mateso atakayoteswa babangu. Akaweka kwenye begi. Baada ya dakika chache baadaye akaanza kusema anasikia baridi. Alipoenda kulala hakuamka mpaka umauti wake. Jambo la kusikitisha na baya, akiwa amejua babake nimeondoka kwenda kushughulikia uwezekano wa kuabudu pasipo na tatizo, akamwambia mama yake, mama utakaporudi nyumbani, wakiwa hospitali, mama utakaporudi nyumbani kamsalimie baba yangu. Na hiyo ndiyo ilikuwa kauli yake na lugha yake ya mwisho kwa habari ya mimi baba yake. Baada ya masaa machache kutoka pale akafariki dunia. Tumeendelea na msiba, na asante kwa mliotustai, asante kwa mlivyotustai, sababu nijua pengine penye msiba penyewe nitakutwa na tatizo, kwa kuwa hata mmoja wa watendaji alijaribu hata kuzuia mwanangu asizikwe kwenye makaburi ya umma, akisema baba yake nina makosa. Kosa moja tu ambalo nilikuwa nalijua mimi ni kuendelea kuabudu. Kosa ninalojua nilowahi kutuhumiwa, nilowahi kutumiwa maishani mwangu, najua ni kuendelea kuabudu. Nikasema kosa la kuendelea kuabudu, la kuabudu lipelekee mwanangu asizikwe kwenye makaburi fulani. Asante kwa busara ya mtendaji mwingine fulani ambaye alisema, jamani, tunakofika siko mimi kwa mamlaka na kwa ushauri nilionao, na si jambo la kuzika na msiba visiingie kwenye kuabudu kwa mtu huyo. Kwa najua pita kwenye msiba. Asante kwa kunistai kwamba malize msiba wa mwanangu, na baada ya hapo ndipo nimeingia kwenye kihoro kingine ambacho bila shaka mke wangu tangu nilipopata habari hizo moyo wake ulibadilika, Mara kadhaa akaniambia moyo unaenda mbio. Mara kadhaa akajikuta katika maumivu na simanzi na huzuni ambayo kwa vyote vile unajua yaweza kusababisha chochote. Sababu nikiwa ndani ya msiba nikapata taarifa kwamba ninatakiwa kujibu, natakiwa kuwa katika hatari fulani na hatua fulani ambayo si nyingine hasa tu ni kufungwa, kwa sababu hutaki kuacha kuabudu. Na ni kweli nimeshaongea wakati wote wa maisha yangu, katika kitu pekee kitakuwa cha mwisho kwenye maisha yangu ni kuacha kuabudu. Kitu pekee kitakuwa cha mwisho kwenye maisha yangu ni kuacha kukusanyika, kwa sababu kuabudu ni kukusanyika na watu wa nia moja, mlengo mmoja. Kikubwa tu msibie watu, msipige watu, msitukane watu. Kwa lugha rahisi, msifanye makosa kwa mujibu wa sheria za nchi, ambazo sheria za nchi kazi yake ni kufafanua ubinadamu ulioandikwa kwenye vitabu vya Mungu kwa lugha ya sasa. Wala sheria za nchi hazina mamlaka ya kusimama juu ya vitabu vya Mungu, kwamba vitabu vya Mungu vilisema usiibe. Sisi sheria tunasema iba, na usipoiba tunakufunga. Siamini kama sheria zinataka, zinafafanua hivyo na zina mamlaka hayo. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Biblia. Na nadhani katiba ya nchi pia inasema kila mtu ana uhuru wa kuchagua abuduje, kikubwa asivunje sheria za nchi. Na sheria za nchi ambayo nyingi nyingi utaisikia 337 haijamaanisha mtu hata sasa serikali itampangia mtu awe na azurumu watu, aonee watu, ndipo awe na uhalali, kwa sababu moja ya kipengele ni hicho. Unasema mtu mwekee bodi ya wadhamini, wadhamini ambao mali zenyewe hawajui zilikopatikana, wakadhamini vile vitu. Anapouza spika, mimi nishawahi kutoka kwenye kanisa la aina hiyo. Spika nimenunua mimi, uwanja nimenunua mimi, vitu ninapotaka kuuza spika ninunue nyingine, lazima bodi ya wadhamini ije inipangie niuze au nisiuze, na nikiuza hizo hela ikiwezekana zipite kwao, wakafanya wanachotaka, ndipo waje wakuruhusu kama watakuruhusu. Mimi hapana jamani. Mimi nimesema kila mtu mahali alipo atadhamini mali zile zilizopatikana kwa jasho lake. Mimi nitakufunika tu kwa neno la Mungu na kukushauri kwamba njia hii ina faida 1, 2, 3. Ukichoka ukaona na kuonea, ukachoka ukaona mimi sio mhubiri, unasema tu baba mtumishi wa Mungu, mimi nadhani nimepata mahali pengine pa kuabudu, naondoka. Mimi ninaondoa uvuli wangu tu pale, uvuli kama nilisajili kama kikosi kazi, naondoa tu kile kikosi kazi cha Injili, naondoa na kuambia watu kwamba hapa sasa mimi sio kiongozi wa watu hao. Basi mali zile naziacha pale, mimi najua ndo neno la Mungu hilo. Sasa haya bwana, sawa. Mke wangu ameingia kwenye kiholo kwa sababu tayari sasa mimi hapa napokwambia kutwa nzima leo nimeshinda mahali ambako mpaka niko hapa naongea haya tena. Haya nikwambie tu, ni wakati wowote nitakuwa siko kwenye mazingira ambayo naweza nikashauri ama nikaongea chochote, na najua hapo nitakuwa nikiumizwa sana kisaikolojia, kwa sababu sina kosa.
Najua katika maeneo hayo mke wangu atakuwa akiumizwa sana kisaikolojia, kwa sababu anajua sina kosa. Na pengine hapo ndipo na vifo vingi vinavyotokana na kihoro au vihoro vitakapotokea. Narudia tena kusema jambo ambalo limeonekana kwamba ndilo baya, acha hizi sifa. Jambo lilionekana ni kwamba pengine Mbarikiwa, kwa nini unaweza ukaongea kinyume ama kushauri jambo kinyume cha watu fulani wasivyotaka mtu aongee. Jambo linalonitia matatani, jambo linalofanya sasa nitafutiwe sasa na sifa nyingi hizi, una hii, una hii, una, kwa sababu hutaki kuabudu. Jambo ambalo nimekutana nalo ni la Mbarikiwa. Sisi tunachotaka usiongee jambo ambalo, usishauri jambo ambalo watu fulani hawataki ushauri hivyo, hawataki uongee hivyo. Usikosoe kosa ambalo watu hawajui, hawataki wakosoe. Mimi nasema kwa hapo, njia haikuwa kunichukulia hatua kama hizi. Njia ilikuwa kuniambia tu, Mbarikiwa, jambo hili mimi usinikosoe, mimi usinishauri. After all, mimi sishauri mtu kwa kumlazimisha, simkosoi mtu kwa kumlazimisha. Mimi ukiniambia tu usinikosoe, mimi usinikosoe, mimi usinishauri, mimi naacha. Mimi sio mtu wa siasa ambaye katika kushauri, kukushauri wewe, kukukosoa wewe, natafuta uungwaji fulani mkono ili nije nipate kitu fulani. Hapana, mimi nikikushauri, nikikukosoa, ni kwa ajili yako mwenyewe. Njia haikuwa hii. Njia haikuwa hii ya kunizuia nisikukosoe. Niambie tu nisikosoe. Niambie tu niweke mpaka huyu na huyu na usikosoe. Mimi sikosoe ili nipambane au nishindane na mtu. Mimi nakosoa kwa sababu nahisi ni njia ya kukusaidia, ni njia ya kujenga, ni njia ya kuhusika kuiweka jamii pamoja ili tuende katika uelekeo usio na madhara kwa mtu yoyote. Yako maandiko katika Biblia, katika Mithali 11 mstari wa 14, sema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mimi huwa naona ninashauri ili nichangie katika wingi wa mashauri. Sasa hilo ndilo ambalo naingizwa kwamba mimi ni adui, mimi ni kibaraka, mimi nina chuki. Mimi lini, wakati gani nimepongeza mtu au mamlaka fulani, nimeipongeza kwa asilimia 100? Lini? Lini? Mimi niko hivyo. Jema naliita jema na baya naliita baya. Mimi siko kama hawa wahubiri ambao wakati fulani rais alipokuwa Magufuli wasema, "Corona tutaikabili kwa maombi, Mungu anatosha." Rais aliyekuja akasema, "Hapana, mimi corona tuikabili kisayansi na kitaalamu." Na wenyewe wanageuka, maombi hayatoshi, hayawezi. Mimi siko hivyo, mimi siko hivyo. Mimi jambo nitakalo kuthibitishia kwamba hili ni kweli, sibadiliki, linabaki ni kweli, kwamba Biblia imesema ikiwa watu wangu watapigwa kwa ugonjwa wa aina yoyote, waje kwangu watubu maovu yao na kuacha njia zao mbaya na kuniomba, mimi nitaondoa ugonjwa wa aina yoyote. Ndivyo Biblia tulivyosoma wakati wa Magufuli. Mimi najua haijabadilika. Biblia hakuwa Magufuli. Kuna wahubiri ambaye baadaye anasema, Kama na mimi natakiwa niwe hivi, hapana, nali nikute lolote jamani. Kulianza hizi tozo, mimi ushauri wangu nisema tangu wakati wa Magufuli, mimi nilianza kwenye tozo na nguvu kubwa ya kufanya watu walipe kodi. Nilianza kushauri wakati wa Magufuli. Nilisema iko nchi jirani huku Zambia ambayo maduka haya hayatozi kodi yoyote. Ile nchi ina survive kwa kopa, kwa madini na ushuru wa bidhaa zinazotoka nje na ushuru wa vitu ambavyo kwa vyote vile si maumivu kwa raia kwa sehemu kubwa. Lakini nikasema hata kama tutatoza kodi hizi, tusitumie nguvu moja, pawe na uwazi, pawe na uwazi wa hizi kodi, kwa sababu wenye haki ndio wanaotozwa pesa nyingi. Pawe na uwazi tu, inaandikwa tu maduka haya yote haya kodi, huyu kalipa hii, huyu kalipa hii, inakuwa na uwazi tu kwenye system ambayo mtu yoyote anaona. Nilishauri wakati ule nikasema, shida ya sisi kwetu humu si ulipaji au ukusanyaji wa kodi, shida iko kwenye matumizi ya kodi. Kuna watu wanalipwa pesa wasizostahili kwa namna wasiostahili. Kazi wanazofanya sio ngumu kihivyo, sio kubwa kihivyo. Wako wauguzi, wako madaktari, wako wauguzi, wako maaskari, wako walimu, wanafanya kazi ngumu sana. Nilitoa na wimbo pia wakati Magufuli yupo. Alikadhalika wakati huu zilipokuwa zinakuja hizi tozo hii tozo hii, nikasema jamani, mimi nahisi tatizo sio ukusanyaji wa mapato, tatizo tulilonalo nchi zetu ni matumizi ya mapato na usimamizi wa mapato. Sasa kuna mhubiri mwingine naye alijitokeza akasema, jamani, kuna mfalume kwenye Biblia alianza kutoza watu. Washauri watu wakamwendea wakasema, baba yako alikuwa anatoza kwa sababu kulikuwa na maendeleo na anayafanya inaonekana. Wewe usitoze watu kwa namna hizi. Akashauri hivyo na mengine mtasikiliza wenyewe. Baada ya muda akageuka. Baada ya muda akageuka. Na shauri, mi swala la vinatumikaje sijui, ila tu hey, lipeni Biblia. Wote tukulipa, hatuna tatizo na Biblia. Biblia inataka tutoe, tulipe. Lakini vinatumikaje? Kwa sababu matumizi mabaya hata ya sadaka au ya mali ambazo watu huzitoa za pamoja, matumizi mabaya huwavunja moyo. Hawa watu inatakiwa haya makusanyo haya yatumiwe kwa namna wanayoridhishwa. Hiyo ndo hoja, huo ndo ushauri. Sasa mimi kugeuka, watu wa Mungu, acha niishie popote nitakapoishia. Acha linikute lolote litakalonikuta, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu natakiwa ndiyo iwe ndiyo na hapana iwe hapana. Na nisiwe mimi tu, nijaribu kushawishi na kubadilisha watu wengine. Hiyo ndiyo kazi ya uhubiri ambayo Mungu angetaka ningeifanya duniani. Yako maagizo mengine katika Ezekiel sura 17. Ezekiel sura 17 mstari wa 3. Ezekiel 3, sorry, Ezekiel 3. Ezekiel 3 mstari wa 17. Sema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usiseme wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakapokufa katika uovu wake, mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, Bali wewe umejiokoa roho yako. Naamini mimi mabaya nimeyaongea. Nachosema njia haikuwa ya haya yanayonikuta. Njia ilikuwa tu kuniambia Mbarikiwa, niambie tu wazi, Mbarikiwa, mimi sitaki unishauri, nimekusikia. Mchungaji, mhubiri, mimi sitaki unishauri, nimeshakusikia, mimi usinishauri, usiniongelee kwa namna yoyote, ila tu shida nilionayo mimi, nisipokushauri huku unafanya mabaya, siwezi kukusifia pia. Kama kwa hayo mabaya siwezi kukusifia. Jema naweza nikakusifia. Kitaka niwe nakusifia mema tu, naweza nikakusifia. Ukifanya jema nitakusifia, ila siwezi kukusifia uongo, mimi siwezi. Najua mupo wazee wa usijitabirie, usijiongelee mabaya. Kuna mambo ni kutabiri, kuna mambo ni kuongea kulingana na hali inayoendelea. Yesu alisema mara kadhaa, kwa nini mnataka kuniua? Paulo alisema mara kadhaa, nashika njia kwenda Yerusalemu, na mji kwa mji nashuhudia kwa vifungo na dhiki vyaningoja. Mimi wanaamini pia maandiko yalisema mtakutwa na haya na haya na mabaya haya na haya kwa ajili ya jina langu, ama kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao. Mimi sidhani kama kukutwa na haya yanayonikuta na yatakayonikuta ni kujitabiria au kujitakia mwenyewe vibaya. Mimi nahisi nakutwa na nitakutwa na haya, kwa kuwa ni malipo ya kujenga ubinadamu na uchamungu duniani. Ikiwa Mungu atanipa neema ya kuongea tena, nitakujia na clip kadha wa kadha, ikiwemo isemayo Mungu amelifanya jina langu kuwa ovu duniani, na klipu itakayosema watu hawa wangesimama katika haki, mimi nisingekutwa na haya yanayonikuta. Ikiwa nitaongea tena, utanisikia. Nisipoongea tena, ujue buriani, kwa kuwa mimi nafasi yoyote nitakayopata nafasi, ujue nitaongea makosa na hatari inayonikabili au itakayokabili mtu mwingine, nafasi yoyote. Kwa hiyo kama patakuwa na miaka 5, 10, 20, 30, 50 ya kuwekwa kwenye eneo ambalo sitaweza kuongea, ujue mwaka wa 51 nitakaoachwa, nitakaokuwa na uhuru, nitaongea hatari zinazonikabili au hatari inayomkabili mtu mwingine, si kwa chuki, si kwa visasi, si kwa uadui, bali kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kujenga ubinadamu, ustawi katika jamii. Na bila shaka unaniona hata hapa, pamoja na yote yaliyonipata, sina uadui na mtu, sina chuki na mtu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.